Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko naangalia matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga na hii ni Baraka1 TV, na hapa ni Katongo ambako tulikuja kuzunguka haya maeneo ili kuweza kujua hali halisi ambayo iko inaendelea, na mbele yangu niko na kiongozi ambaye anaongoza haya maeneo. Chef jambo.
Jambo.
Kuna watu sasa hivi, maelfu ya watu wako na kuangalia kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanataka kujua kwanza tunaongea na shefu kwa majina anaitwa nani?
Ndio. Naitwa Ramazani wa Keita Mwenikiage, chef de village wa Katongo.
Okay. Shefu, Katongo ilishuhudia machafuko mengi sana kabla ya ujio wa M23. Hapa maisha yalikuwaje kwa raia wako?
Ndio, nashukuru kwa kufika kwenu hapa. Ndio, kabla ya M23 kufika hapa, maisha ya kawaida ilikuwa vizuri kabisa, na raia ya hapa inaishi kwa kivuvi na kilimo. Hiyo makazi mbili ndio yenye kufanyika hapa sana, na wengine wanaweza pitia kwa kufanya uchuzi kidogo, lakini ziwa Tanganyika na kilimo ndio maisha yetu hapa.
Kilimo ndo haswa haswa, na ndo watu walikuwa wanaishi.
Ndio.
Walivyokuja hawa wa Lugalugha, maisha yalibadilika kiasi gani?
Walipofika maisha yote yakajikuta yamesimama, sababu walipofika hapa mjini walifika karibu siku mbili, siku zingine zote wakapanda milimani, na sisi milimani ndio kwenye mashamba, hakuna namna ya kupanda huko. Hiyo bahari wakakataa, hakuna kuvua. Sasa tukajikuta tuko ulimi ndani ya kinywa, chakula itoke wapi? Ngambo ya Makobola huko ndio kwenye government ipo. Hii ngambo ingine sisi watu wa huku chakula yetu sana inatoka ngambo ya Fizi na Kalemie. Sana ndio tunakataliwa tusiende. Tukajikuta maisha yanakuja nguvu. Nguvu kabisa, nguvu. Ila kwa nguvu za Mungu tupo.
Hizi siku mbili tatu ambazo walifanya hapa, utawala wao ulikuwa ni utawala wa aina gani? Wa chuma ama ulikuwa na legelege?
Bo, unaona wao ni watu ambao tushagombana nao muda mrefu. Natoa explication kidogo, unaona ni sisi walifika huko wakafanya mabaya. Mu 2000 2002 walifika wakafanya mabaya. Sasa ile kusikia tu kwamba Uvira imeanguka, watu wakawa wametoka kwanza na ule oga, basi wanakuja tena ile tabia ya kuua watu, na tuliishi nao hivyo katika mwingine wa kupatikana mafa. Me uoga ulikuwa mwingi, mazoezi sisi na wao hayakuwepo. Tunaweza tukasema kwa mji wa Uvira kwenye walikokaa ni miji mitatu hapa, Kabimba, Katongo, Kigongo, ndio kwenye walionekana kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, ila msantre vile hawakukaa mule. Mule walifichika tu wakavaa matenisi vile intelligence kao tu mule, lakini huku ndio kwenye nguo za vert zilionekana nyingi nyingi nyingi.
Sasa huku baada ya wao kuja wakakaa siku mbili tatu, wakapanda milima. Nini kilifanyika kule?
Milima ilikuwa ni kwenda kufukuza mzalendo akimbie ili wapate njia ya kuelekea ngambo za Ubembe, sababu walijikuta wao wakienda na barabara njia haitakuwepo. Yeye akienda barabara mzalendo aje ya milima hivi, hatuweza. Kumbe yeye achukue za milima, akimfukuza kwa milima barabara itakuwa rahisi. Sasa bahati yake mbaya anajikuta kule mzalendo ashakuwa kule na government nayo ishakuwa kule, ndio ikawa ni vita. Wao waliingia hapa tariki 11 na walitoka hapa tariki 16, tariki 11 mwezi wa 12, wakatoka hapa tarehe 16 mwezi wa kwanza. Sisi raia tukuwepo tena. Juu ilipofika tariki 30 mwezi wa 12, kamanda akanitumia wajeshi wake waje waniite, tukutana hapa barabarani wa 23.
Kamanda wa
Akaniambia ambia raia itoke, sababu government inapiga drone nyingi, na kweli drone katika mwingine zilianguka nyingi na zikafikia kuwa binti moja wa miaka 13. Nikawa nimeambia raia, ilikuwa mida ya asubuhi, wakaniambia itakapofika midi ama saa 7 tusione raia mwingine, lakini ilifika midi saa 7 raia kingali. Sasa nilipotoka hapa nyumbani kusema na mimi niondoke, natizama kule raia kuna lalamika, kumbe washaanza piga raia mafimbo.
Mimi nilipokwenda kuwaambia acheni raia, tunaweza ondoka. Ah, tuna habari zako. Sio ndio chief? Wametuambia kama wewe unakataza raia isitoke. Na kweli nilipigwa. Fimbo mbili tatu nilizipata. Na nikatoka mka ukimbia na wakanikimbiza. Bahati nzuri basi mwanadamu ndio hivyo. Ndio tukao tumetoka sana raia, lakini kupigwa nilipigwa fimbo.
Ndio wakati waliambia kwamba raia yote toke ili pabaki sasa uwanja wa vita.
Itoke wazi, chui mbili zipigane, ndio sio wanasema chui mbili zipambane, ile ya nguvu haya itarisi hapa. Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12 ndio tukao tumetoka. Mwingine wa Kigongo, Katongo, Kabimba, hakuna raia ilikuwepo. Yenye kubaki ilikuwa ni ndege tu basi. Sisi wote tukaenda Msantreville.
Na baada ya pale sasa tukasikia huku mambo imeharibika.
Mambo sasa ikawa imeharibika, wakawa wamezidiwa nguvu, government kabidi tarehe 16 usiku M23 ikatoka. Tarehe 17 asubuhi Dimanche government ikaingia. Na sisi lendi tarehe 18 na sisi tukadema. Maisha ya mjini yakawa yametushinda, tukaamua kurudi. Yeah.
Sasa tukirudi nyuma kidogo kwa jinsi ulivyoona hawa watu hivi, kama kiongozi wa serikali hapa wa mitaa, unahisi hawa watu ndani yao ni hao ambao wako nasema ni Wakongomani wenzetu ndio wako wanapigana, ama uliona kuna sura zingine tofauti?
Wengi walikuwa Wanyarwanda. Wengi walikuwa Wanyarwanda. Wengi walikuwa Wanyarwanda na mlikuwa Wakongomani. Wakongomani tuseme watu wa Nord Kivu walikuwemo.
Siku kule mama sisi
Sababu kolonel ambaye alikuwaga hapa alikuwa ni mtu wa Nord Kivu, alikuwa anaitwa Colonel Kakule, mtu mfupi hivi.
kule
Ndio jina yake Kakule. Tuambia mimi niko mtu wa Butembo. Kwanza na wa escort wake wote walikuwa watu wafupi wafupi. Mimi niko mtu wa Butembo mimi. Ah, sawa. Walikuwa wadogo. Na hao wenye kujiita kama ni Wakongomani wengi walikuwa wanatoroka. Wengi walikuwa wanatoroka sababu kutoka hapa kufika hata Bukavu njia ilikuwa wazi, hapakuwa hata vizuizi barabarani. Sasa alikuwa kama na kidogo yake na amepata atapata vazi la civilian, ni kuvua tu na anachukua moto anakwenda, sababu combat zao na hizi zilikuwa tofauti. Lakini sasa zile tulikuwa tunazikuta hata barabarani ama mashamba zipo, wamevua.
wamevua
Raia inakuja kuita chief, njoo twende mwili shamba, kuna nini? Ah, njoo tu. Sasa mnakwenda nakuta uniform ya M23, Mbona hakuna mtu hapa? Amevua huyo. Na hao wakuvua hao ni wengi walikuwa ni Wakongomani wenye wanashuka kwa nguvu huko lakini wale wasili ya Kitusi wale ndio walikuwa wanapambana pambana.
Na kwa kutaka kuweka mambo yakae wazi kwa jinsi ushashuhudia vita, nafikiri vita ya Nona sisi ulishuhudia na ya Demide pia ulishuhudia.
Ndio.
Kati ya zile vita na hii vita yenye ilipiganika hapa, ipi ambayo unaona ilikuwa iko na mfumo tofauti kuanzia nguvu na hata determination ya wapiganaji?
Hii
Hii ilikuwa ni balaa.
ilikuwa ni balaa, sababu hapa kulipigwa bomu, bomu zilipigwa hapa hatujasikia, zenyewe hatujasikia. Bomu zilipigwa hapa kabisa, unasema hapana. Drone zilipigwa, mnaona sisi hapa kwa drone, Demide hapa kwa drone, lakini hapa drone tuziona. Na hata kwa leo watoto wadogo, minyama, ndege tu ikipita kama hivi ndege ya MONUSCO, utaona watoto wadogo na minyama yote nakimbilia ndani.
Hadi mbuzi zilikuwa zinaonekana.
Mbuzi kusikia tu mgurumo, hata leo hivi mbuzi leo kusikia tu mgurumo wa ndege zote zinaingia ndani. Unaona kama hii vita ilikuwa nguvu.
Na kwa sasa maisha ya wakulima, ya wakaaji hapa wamezoea kulima huku milimani, na huku ndo kunasemekana kwamba kuna mambo mengi yalifanyika. Hakuna uoga kwamba labda mtakutana na mabomu huku yametegwa tegwa, bunduki ambazo zimeachwa achwa huku, na pia hata mamaiti za hawa wa M23.
Vita imepiganiwa milimani, na wakati M23 alitoka ikaonekana FARDC wamebakia milimani na wazalendo, na wao wakawa deja mu control ya kupita kutazama kumebaki nini, kumebaki nini. Na tulipopata taarifa kwamba maiti zipo, tukaenda Msantreville, tukaita Croix Rouge ikaja, ilifaa karibu wiki mbili hapo, wakawa napanda milimani wakaenda kuzika. Raia nayo ikawa imepata nguvu ya kwenda mashambani, na hivi kwa leo pana urahisi kabisa watu kwenda mashambani.
Kwa sasa hivi raia yote ya haya maeneo wako salama.
Wako salama kabisa, wako salama. Kwanza tunafurahi kuona watoto wetu tuko nao, Hata kama kutakuwa hiki na kile, lakini ni watoto wetu, mtaongea nao mlugha na mnasikilizana. Kwa hivyo, ila kwa leo nafuu, wakwenda shambani wakwenda, wavuvi ziwani wanakwenda.
Ujumbe gani ambao unaweza ukautuma kwa wale vijana wetu ambao wanajiunga kwa M23 labda kwa kupenda kwao ama wengine wanalazimishwa kuingia? Utapatia message gani?
Message ni kusema kwamba mtu akishaitwa ni rebel ana muda. Kama ulikwenda kwa kupenda kwako, hatuwezi tukakwamba rudi kwa government. Hivi government tunayo, rudi. Government ni baba. Baba asili yake ni kusamehe tu. Rudi kama ni kijeshi, karibu. Kama utarudi kwa maisha yetu ya kawaida ya kiraia, njoo, lakini kurudi. Sababu rebele ana muda, ana muda tu atajisalimisha. Warudi kabisa ili tujenge nchi. Hata ikalia kila siku masasi masasi, hayana sura nzuri.
Na ujumbe kwa serikali yetu?
Ujumbe kwa serikali yetu, ujumbe wa kwanza, sababu wazalendo wamekubali kujitolea, hawakumbuke. Hawakumbuke. Na tunafurahi leo pana movement ya kusema kwamba amewakumbuka kuwapa chochote, na isiwe ndio hiyo mara ya kwanza na mwisho, hapana, iendelee na aendelee kuwahimiza, sababu wao wamejitolea. Unaona ngambo ya wazalendo, wazalendo tuko namna mbili. Sisi ambao tulichukua silaha, sisi nao tuko wazalendo, na wao ambao wamechukua silaha wao nao wako wazalendo. Kumbe government hao ambao wamechukua silaha awalee vizuri, awabembeleze, na wengi wanapenda kuwa wajeshi, asiachie hapo kisha watupe. Hiyo italeta wizi mwingine. Awalee, awaambie njoni sasa jeshi, mambo yote ya kupigana mwisho yaona, njoni tulinde nchi yetu. Wala watakubali haya, wala watakata, warudi kiraia, na sisi tutawaonyesha namna ya kuishi, na zile silaha ambazo zitakuwa hovyo azichukue na atizame namna ya kuleta maendeleo, sababu wengi watoto na wazazi wamekimbia ubwari hawajaja, wengi wamekimbilia nchi jirani mpaka unafungwa. Atuletee development, tuangalie kisi tutaishi, masomo yasome vizuri, blocage iko nyingi, watoto wenye kusoma kwa kulipa, wazazi hawana kazi. Hata kama tunakuwa na urahisi ya kuroa, ziwe na kataa kuproduce. Mashamba nayo tumekuta mashamba mengi yamengolewa, ha? Utapanda leo na uvune leo, havitawezekana, ni vitu vya mwaka. Kumbe government tizame jinsi italea raia yake na mambo yaende vizuri.
Mimi nakushukuru sana.
Na mimi nawashukuru.
Asante. Bwana, nafikiri tumeishia hapa. Ni kiongozi wa haya maeneo ya Katongo na yote ambayo ameyazungumza ndio hali halisi ilikuwa iko inaendelea haya maeneo. Niko na mzee Makanaki.
Eh,
Kuna swali moja tu ambalo nataka niulize.
ndio.
Tulitoka hapa Uvira tukaenda Fizi sote.
Eh,
Hali yenye ilikuwa Uvira kabla ya kuja kwa magaidi wa M23 ilikuwa iko very complicated.
eh, eh.
Na tukwenda kule Fizi, ni kitu gani ambacho ulikuja nacho cha tofauti na mwanzo jinsi tulikuwa hapo Uvira?
Bo, ndio bwana journaliste, merci sana. Na wakati tulikuwa hapa Uvira kweli palikuwa sekuse ya nguvu kuanzia Kamanyola hadi hapa, tukarudia mpaka Makobola. Kufika Makobola pale tukafurahi vyenye mzee wetu Fatshi Béton alifanya, wala rais wetu wa Kongo akatuongezea nguvu mingi sana pamoja na Mungu hadi gisi tulifika ile kuika kwetu Makobola, kuna kitu kile kilituingia ndani, kuliingia kwanza esprit ya upendo na esprit ya umoja. Kutoka hapa Uvira, ile roho za chuki tulikuwa nazo, wakati tulifika pale upendo ikaonekana na tukaingia na decision moya ya upendo hapa Uvira, na hadi kama tuko hapa tunajua kuna problem, ni programu tu za kazi ndio tuko nazo, na hatuwezi acha kutetea nchi yetu wala kushimama juu ya nchi yetu.
Kuna baadhi ya watu pia walikuwa na mambo mengi ya kumuuliza Jenerali Makanaki na wakaniambia kwamba nikikutana na Jenerali Makanaki iwe tu swali moja ambalo ni la msingi sana. Kwa sasa hivi matarajio yako ndani ya jeshi ni yapi? Unatarajia kitu gani?
Kuingia kwenye jeshi wala nini?
Kenye unatarajia labda jeshi itafanya, serikali itafanya kwa ajili ya
Mbo, yani kitu cha muhimu kwanza kile mimi naona kama jeshi yetu ya Kongo inaanza tukumbuka sisi wazalendo kubifua kwanza yene ilianza ingiza depuis tuko Makobola, nikaona panakuwa changement kubwa na kuona ma action yene nchi yetu inakuwa nafanya kama rais wetu Fatshi Béton, kutupatia ile sabuni kidogo kidogo. Kama batu yote abayapata, lakini hakuna kekuzidia serikali. Na mimi serikali ishafanya kitu na nafanya kitu na decision moya na kila mtu atatosheka, lakini najua kama hakuna kitu kikitaharibika, vitu yote itaenda salama, wala vitu itaenda mzuri kufuatana gisi rais wetu anaanza tukumbuka.
Vita ya Makobola kuingia Katongo kulikuwa kwa sasa mama na Ibu. Ibu ni jeshi la aina gani? Ushakutana na jeshi kama Ibu?
Ndio, siawahi kutana na jeshi kama Ibu, na hiyo baibu balikutana na vengine ba metre longe bakadandari pale.
Wakoje?
Sasa baibu kweli ni jeshi, ni jeshi kabisa, na kama rais wetu ataenda na kuformer jeshi kama lile itakuwa mzuri sana, akienda na kuformer jeshi kama baibu, juu ni jeshi ene inapigana bila boga, bila mashaka, na wakati tuko nabo muvita tunasema aba ni basoda aba.
Espoir iko.
Espoir iko kabisa, hii ni jeshi.
Kwa hiyo hapa tusitegemee kwamba tutarudia tena nyuma.
Hapana, saa zingine Mungu naye shakapana hii nchi bila kutuambia.
Yeah. Asante. Nashukuru sana.
Sawa sawa, basi.
Yeah. Tuko na Alexi Mwamba Dunia, ni mratibu wa RAD. Niko na dakika mbili tu tatu hivi ambayo nataka niulize maswali mawili. Kiongozi, jambo kwanza.
Jambo.
Tumekutana tena, mara mwisho tulikuwa tu kwenye heka heka mingi wakati machizi wanakuja tulikuwa na mishemishe mingi.
Ndio, ndio,
Sasa hivi wazalendo mu niveau ya territoire ya Uvira na Fizi, ile comportement yenye ilikuwa mwanzo kutembea na makaputula na bunduki, unakuta shati moja teni iko na alipapa na hivi, mabadiliko yako ya namna gani?
ndio. Mabadiliko iko, kila kiongozi iko anajitoa kununulia kwa jeshi lake, kuwatafutia mavazi hii mateni ambayo serikali jeshi la taifa inaacha, na ndio wako wanatupatia kwa bure, na kila kiongozi iko anajitafutia hiyo.
Okay.
Hayamalizika sababu hatuyakuwa doté. Wakati tutapata dotation itamalizika définitivement, ila tuko tunawaambia mtu ambaye iko anavaa hiyo sio vizuri kukuwa anatembea na silaha, na mtu ambayo mwenye anashika silaha kutembea kiholela katika mji mkuu hatuwaruhusu. Tunakuwa tunawashauri na kuwaambia serikali inapana mitindo yake ili wazalendo wote wapatikane kwenye shamba la mapambano, na ndio wengi wetu wako wanakuwa kwenye shamba la mapambano na hiyo mavazi.
Na zile za kila kamanda wa mzalendo iko na maeneo yake na kambi yake na prison yake pale. Sasa hivi mambo yanaendelea ama yamebadilika pia?
Mambo yamebadilika, sababu yule kamanda wa mzalendo ambaye anaweka
Kasho prison
cachot hiyo prison no, inakatazwa,
na hana ruhusa kufunga mtu.
hana ruhusa. Ni kusema watu ambao wanaruhusiwa kuweka cachot ni kazi hiyo, kuna parquet, kuna polisi, kuna auditorat na kuna bureau de, ndio watu ambao wanaruhusiwa kuweka cachot. Mtu mwingine ambayo anaweka cachot umbalimbali na hiyo, tuko tunawafunga, tunawachubua, tunawafunga, tunawazibu na tunavunja hiyo cachot. Tokea hiyo siku nilisema turu ya mbele mpaka leo nimehesabia tumevunja cachot 42. Yaani ilikuwa kabisa sababu tunataka raia ijikute iko na uhuru na inaangalia wapi itaenda peleka malalamiko yake. Ikikuja kwako wewe kiongozi wa mzalendo, mkamata umuonyeshe ku polisi kama ni mambo ya civil, kama ni mambo ya mwanajeshi umuonyeshe ku bureau de auditorat, aende kule, na ndio kwenye wale watu wanastahili kusamba. Ukikuja kwetu sisi tunakubeba mara moja huko. Sisi hatuna cachot, wazalendo haturuhusiwe kukuwa na cachot.
Nakushukuru sana kaka.
Asante.
Haya.